Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru Daktari Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa maono yake makubwa hasa katika maeneo haya. Mradi huu wakati ulipotaka kuanza ulikuwa na maneno kidogo, lakini nadhani kila siku zikienda mbele yale maneno yanapotea kwa sababu vitendo vina sauti. Leo nimeona ile eneo ambalo bado fidia haijakamilika, si eneo kubwa sana. Nashukuru kwa hatua hiyo ambayo amechukua, na mimi nimefurahi kuona kwamba kesho ile ripoti ya wathamini itafika ofisini kwenu. Naomba muisimamie, halafu nipate taarifa kwamba imeshakwenda Wizara ya Fedha kwa ajili ya utekelezaji wa hatua nyingine. Na bahati njema wenzetu wa Tume ya Mipango wako hapa, tutawaelekeza jambo hili walichukulia kwa ukubwa wake na uharaka wake, na sisi serikalini tutaangalia ili tuweze kulipa fidia hizi na baadaye mradi huu uweze kukamilika na wenzetu waweze kukamilisha kwa wakati. Niwashukuru sana wakandarasi wetu kwa namna ambavyo wanaendelea kujitahidi. Kwa kweli tunashukuru sana. Mshauri elekezi, tunakushukuru kwa maelezo na tunaamini kwamba yale ndio yatakuwa maelezo sahihi kwetu. After all, tunaamini kwamba tutakuwa na mwaka mmoja wa kuangalia kama kutakuwa kuna chochote, bado mkandarasi ataendelea kuwajibika katika hilo jambo. Lakini kushukuru sana Mheshimiwa Waziri, sana kabisa. Kwa mara nyingine tena Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini na timu yenu yote kwa kuendelea kusimamia vyema miradi hii ya miundombinu. Mradi huu ni wa kimkakati zaidi, na wananchi wa maeneo haya walikuwa wanasafiri si kwa muda wanaotaka kutokana na maji yanavyotaka. Yaani wao safari ilikuwa inaongozwa na uingiaji wa maji na utokaji wa maji. Hata mimi mara ya kwanza nilipokuja, tulikuja mpaka njiani tukaambiwa hapana, maji hayaruhusu, tukasubiri. Baadaye akaruhusu ndio tukapita. Kwa hiyo namna tulivyousimamia na hatua iliyofikia, naamini pamebakia pahala padogo sana. Tukamilishe ili Mheshimiwa Rais awe amekamilisha ile ahadi yake, lakini na wananchi wa eneo hili wawe wamepata lile ambalo wamelikusudia kwa muda mrefu. Kukamilika kwa mradi huu sio tu barabara, lakini thamani hata ya mji huu wa Uzi Ng'ambwa, thamani yake itaongezeka kwa asilimia kubwa. Na ninazo taarifa Mheshimiwa Waziri, sasa hivi hata viwanja huku imekuwa shida sana, na niwaombe wananchi wa huku kwanza wasiuze viwanja huku, wasubiri barabara ikishakamilika thamani yao itaongezeka zaidi. Lakini nimeambiwa viwanja karibu wameshavimaliza kuviuza, lakini naamini hivyo vilivyobaki wakiuza watauza kwa thamani kubwa na kwa miradi mbalimbali ambayo wawekezaji watakuja kuwekeza.